Njema huonekana. Niliwaona vijana wakitembea katika mitaa. Kuna mahali nilisimama kwenye mataa pale, nikauliza kulikoni, wakasema tunakusubiri kiongozi wetu na hatulali mpaka kesho tuanze shamra shamra za kumuenzi hayati Dr. John Pombe Magufuli. Niwapongeze sana sana kwa utayari wenu. Yale mapokezi tangu jana hadi siku ya leo asubuhi yamefanya hata hali ya hewa imeendelea kubaki nzuri katika jimbo letu la hapa Chato, wilayani Chato, mkoani Geita. Wanachato oye! Lakini nimefurahishwa zaidi na namna ambavyo tumebeba ujumbe kupitia sare tulizozivaa. Ujumbe wenyewe unasema baba alianzisha kwa faida yetu. Baba alianzisha, hawajasikia bado. Baba alianzisha, mama akatekeleza. Pamoja tunajenga taifa letu. Mama akatekeleza, mama akatekeleza. Nimesema niyaseme hayo kwa uzito, kwa namna ambavyo jambo nilitarajia litaenda katika hali ya udogo, lakini limekuwa kubwa. Niwapongeze sana sana sana. Lakini kipekee niendelee kuwatambua wenyeji wetu kama nilivyosema kupitia kaimu mkurugenzi. Nafahamu wahudumu wa afya wa afya zetu ni za wahudumu wa afya kwa gharama walizopewa, kwa taaluma walizosomea. Lakini hatma ya haya matibabu wanayotoa kupitia taaluma zao ni Mwenyezi Mungu. Nami niungane na watangulizi wa awali kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia hadi wasaa huu tuko pamoja kufanya matendo ya huruma kwa ile jamii inayotuzunguka ambayo kwa namna moja ama nyingine hawajajaliwa kutembea nasi katika matembezi ya amani, lakini wapo kuweza kupata huduma ya afya katika hospitali ya rufaa hapa Chato. Vijana oye! Utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi oye! Nikisema Dr. Samia mnasema Dr. Samia, Dr. Samia, Dr. Mwinyi, serikali ya CCM. Lakini hayo yote yanatokana na namna ambavyo utekelezaji wa ilani kupitia ule mkataba tulionao Chama cha Mapinduzi na ninyi wananchi. Nayasema hayo nikiamini hadhara hii inawezekana ina wananchi wenye itikadi tofauti tofauti, lakini tuliofika ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Tuendelee kukiri kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inayotekelezwa ndio ilani bora ndani ya Tanzania na nje ya viunga vya Tanzania. Lakini kipekee ilikuwa imeanzishwa katika awamu zote zilizopita kuanzia awamu ya kwanza mpaka leo ya sita. Sifa tulionayo sisi wa Tanzania ni lulu ambayo ilikuwa na msingi na ushirikiano mzuri kutokana na muasisi wa jengo hili tulipo hapa ambaye alitokana na ardhi hii ya Chato, Dr. John Pombe Magufuli oye. Ameasisi na yule aliyekuwa mshiriki wake nambari moja ambaye ni makamu wa rais kwa kipindi hicho, ndiye lulu, ndiye jemedari na ndiye amiri jeshi mkuu ndani ya taifa letu, Dr. Samia oye. Tunayasema hayo kwa sababu tunaamini uongozi wowote unapoingia huwa unaendeleza yale mema na mazuri yaliyoanzishwa na awamu iliyopita. Rais tuliye naye leo hii ndiye rais ambaye alikuwa makamu katika ungwa uliopita, lakini ndio waliochakata na mtangulizi wake. Ameendelea kusukuma ajenda za maendeleo katika nyanja tofauti tofauti. Leo tupo hapa vijana tunaamini kwamba hayati Dr. John Pombe Magufuli alikuwa na uthubutu, na kipekee kupitia hadhara hii tunayo mengi ambayo tunaendelea kujifunza. Sisi Umoja wa Vijana siku zote tumeendelea kusema ni tanuri ambalo tunaokwa na kufunzwa mafunzo mbalimbali. Nikiri kwamba kupitia mkusanyiko wa leo tunayo ya kujifunza mengi na mazuri kupitia mtangulizi ambaye ni baba pia wa taifa letu Dr. John Pombe Magufuli. Mawazo thabiti aliyokuwa nayo ndiyo yamemfanya Dr. Samia Suluhu Hassan kuendeleza ajenda ambayo sisi sote tuliopata kuingia ndani pasina kuombea kupata maradhi ama ugonjwa, tumetamani hata Tupate kuumwa kichwa tulazwe kwa mazingira mazuri yaliyomo humu ndani. Utekelezaji wa ilani oye! Na mimi nikiri kwa kusema kwamba ushirikiano wao unatupa sababu na lile funzo kubwa sisi kama viongozi chipukizi tuhakikishe tunaacha alama kupitia nafasi tulizonazo. Ifike mahali leo hii makamu mwenyekiti sipo hapa, wapo watu watasema aliacha alama X, Y na Z. Tupo hapa tunaliona jengo, lakini muasisi amelala na Mwenyezi Mungu ampe pumziko la milele. Watabasamu wakiona vijana wake tunaendelea kufanya matendo ya huruma katika jamii zetu. Kipekee niseme kwamba ndugu yangu Jesca, kwa niaba ya familia, mmefanya jambo kubwa sana sana sana. Wanasema kutoa ni moyo, sio nini. Mngeweza kupumzika mkasubiri labda kesho ibada, msifanye jambo lolote la kijamii, lakini mawazo mliokuwa nayo na kunipa heshima ya kuungana nanyi kuja kukabidhi hichi kidogo, mimi kwangu kina thamani kubwa sana. Waliokipokea wanakiona kina thamani kubwa sana, lakini niwahakikishie mnazo baraka kwa Mungu na ni sadaka kubwa kwa mzee wetu hayati Dr. John Pombe. Niendelee kusema wamelenga utekelezaji wa ilani katika kurasa zile zilizopita ambazo kwa sasa Chama cha Mapinduzi tunachakata ilani nyingine, lakini tunakamilisha kwa huu mwaka kuelekea uchaguzi mkuu. Niendelee kusema kurasa zile 303, ukitafuta ukurasa ulioeleza swala zima la afya utabaini Chama cha Mapinduzi afya ni kipaumbele. Hatuwezi kuwa na taifa legelege. Ndio maana hata Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alipofika hapa akatoa ahadi ya kuendeleza mambo yote ikiwemo kuweka miundombinu sawa katika hospitali hii. Aliwasisitiza kuhusu huduma ya bima ya afya kwa wote. Tunapozungumza hivyo, tunaakisi kwamba afya ya Mtanzania itamfanya ataenda kuwajibika katika nyanja tofauti tofauti. Ataenda kwenye kilimo. Sisi hapa ni wakulima wazuri sana, nadhani wa mpunga, pamba na mazao mengine. Lakini sisi hapa tuna shughuli zingine za kiuchumi katika nyanja nje ya afya. Ila tukikosa afya tukatetereka, tutashindwa kuendea wajibu wetu. Ukiisoma ilani vizuri utabaini kwamba afya ni kitu kikubwa ndani ya taifa letu kupitia ilani iliyotekelezwa ya Chama cha Mapinduzi. Niendelee kusema kwa mithili ama mifano ya wodi tulizozitembelea leo, tumegusa mboni ya jicho ya taifa letu. Ukizungumza mtoto katika mgongo wa ardhi ni baraka, na ndiye kijana na ndiye mzee ama mtu wa rika tofauti tofauti anayekuwa kuanzia umri wa utoto. Lakini mimi kwa niaba ya mwanafamilia Jesca yuko hapa, mheshimiwa mbunge na wote tulioambatana tukiongozwa na kaimu mganga mkuu, tumeweza kufikia wodi ya mama, baba na mtoto. Hatumsahau baba kwa sababu ili kumpata huyo mtoto lazima tukamilishe hiyo idara. Kwa tunapozungumza RCH tunamaanisha ni package nzima inamhusisha baba, mama na mtoto. Mimi binafsi kwa niaba yenu nikiri kwamba nimeridhishwa na huduma ya baba, mama na mtoto inayotolewa katika hospitali ya rufaa hapa Chato. Na hiyo yote ni kutokana na namna ambavyo taifa letu limejikita kuwekeza sana katika huduma ya matendo pamoja na watoto ndani ya taifa. Investment ni kubwa sana. Na mimi kutumia hadhara hii, jicho langu la tatu limeona, nimesikia hapa Dr. Oswald anasema ana kaimu, na sisi tunasema ile mitano tena ni kwa Dr. Samia. Namuombea dua apande kupitia hadhara hii kwa namna ambavyo ametuongoza vyema na kutuonyesha ufanisi ndani ya hospitali hii. Lakini niwahakikishie ndugu zangu, zipo tafiti zinaonyesha huduma ya mama na mtoto pamoja na baba kwa mwaka 2016 hadi sasa kulikuwa na vifo visivyopungua 500 kati ya vizazi hai 100,000. Lakini hadi sasa tunazungumza tumeshuka kutoka vifo 500 hadi kufikia vifo 104 kati ya vizazi hai 100,000. Hiyo ni kwa upande wa vifo vya mama. Huduma ya mama na mtoto oye! Serikali ya CCM oye! Hiyo yote inatokana na kuondosha vikwazo vyote ambavyo vinazuia huduma nzuri kwa baba, mama na mtoto ndani ya Kupelekea kutokuwa na sababu ya kutoka leo Chato ukasema unaenda Bugando wakati kila kitu unamaliza hapa. Tumejionea humo mashine ambazo hatukutegemea kuzikuta katika hospitali ya wilaya, lakini zote tumezikuta katika hospitali yetu ya rufaa hapa Chato. Nikiri binafsi, mimi si tu kwamba ni kiongozi wenu, lakini sifa yangu ya ziada pia ni mhudumu wa sekta hii hapa. Nikisema nina witness nilichokiona ndani, ninamaanisha huduma ya afya ya hapa inayopatikana inastahili wenzetu wa DRC huko kutoka Kongo, Rwanda, Burundi watukimbilie. Tumejitosheleza, tuko full package. Niendelee kuwatoa shaka wananchi wa Chato. Niwaambie kwamba serikali ya awamu ya sita hakuna kilichosimama, yote yanaendelezwa kama ambavyo mtangulizi alianzisha. Imani mlionayo kwa Chama cha Mapinduzi muendelee kuilinda, na tunu tulionayo ama lulu tulionayo ndani ya taifa letu tuendelee kuiombea afya, iendeleze yale mema na mazuri ya awamu ambayo ipo sasa kuelekea uchaguzi mkuu ifikapo Oktoba mwaka huu 2026. Na ile tunayosema mitano tena tukaiishi kwa vitendo. Nimefurahishwa sana na namna ambavyo nimeelezwa vijana wamekuwa wengi kujiandikisha katika ile daftari kabla ya uchaguzi wa serikali.